Madaktari nchini Ethiopia wamethibitisha kwamba raia wasiopungua 125 wameuawa katika shambulizi lililofanywa na wapiganaji wa kundi la TPLF huko kaskazini mwa nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na madaktari hao imesema kwamba waasi wa kundi la harakati ya ukombozi ya watu wa Tigray TPLF wameua raia wasiopungua 125 katika eneo la Amhara lililoko kaskazini mwa Ethiopia. Kundi la TPLF ambalo sasa linatambuliwa kundi la kigaidi nchini Ethiopia limekuwa likifanya mashambulio yasiyokoma katika majimbo na mikoa ya kaskazini ya Amhara na Afar. Hadi sasa mapigano kati ya jeshi la serikali ya Ethiopia na waasi wa harakati ya TPLF yamewalazimisha watu karibu milioni 2 kuwa wakimbizi na wengine 400,000 kukabiliwa na hali ngumu na uhaba wa chakula. Serikali ya Ethiopia ilianzisha mashambulizi ya pande zote dhidi ya eneo la Tigray Novemba mwaka jana kwa madai kuwa wapiganaji wa harakati ya ukombozi ya watu wa Tigray TPLF wamelishambulia jeshi la nchi hiyo na kuua askari waliokuwa wamelala na kupora zana zao za kijeshi. Kwingineko, chama kilichotawala kwa muda mrefu nchini Morocco kimepata pigo kubwa katika uchaguzi wa bunge kulingana na matokeo ya muda yaliyotangazwa na waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika. Kwa mujibu wa matokeo ya muda yaliyotangazwa, chama cha The Justice and Development Party PJD kilichokuwa na viti 125 kimepata pigo kubwa na kuambulia na viti 12 tu, kikiwa nyuma sana ya upinzani wake wakuu National Rally of Independence NRI, Authenticity and Modernity Party PAM na chama cha PI. Chama kikuu cha upinzani cha NRI kimeshinda viti visivyopungua 97 kwa mujibu wa kura zilizokuwa zimehesabiwa, kikifuatia na PAM kilichoshika nafasi ya pili kwa kupata viti 82 na PI kikiwa na viti 78. Kiwango cha ushiriki wa wananchi katika upigaji kura katika uchaguzi wa bunge wa Jumatano tarehe 8 Septemba mwaka 2021 kilikuwa zaidi ya asilimia 50, juu zaidi kuliko mwaka 2016. Morocco ni nchi yenye utawala rasmi wa ufalme wa kikatiba, lakini mfalme ana mamlaka makubwa sana. Mfalme wa Morocco anateua waziri mkuu kutoka chama kinachoshinda viti vingi katika bunge lenye wawakilishi 395 na vilevile ana mamlaka ya kuteua mawaziri wa wizara muhimu za serikali. Kasri ya mfalme wa Morocco pia huwa na mamlaka ya kupanga sera za kiuchumi za serikali za nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika yenye jumla ya watu milioni 37. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.